Kwa wakulima wa miwa katika ukanda wa Nyanza Kusini baada ya kiwanda walichokuwa wakitegemea cha Sony kusitisha huduma zake. Wakulima hao wamesalia na miwa kwenye mashamba yao wakikadiria hasara kubwa, huku wengine wakiazimia kusaga miwa manyumbani mwao na kutengeneza sukari guru ili kujikimu kimaisha. James Latano anaarifu zaidi.
Kuvunjika kwa mwiko sio mwisho wa upishi kama walivyonena wahenga. Na kwa mkulima Joshua Onyango, maana msemo huu imempa ari kuu maishani. Taswira katika boma lake ni ubunifu wa kiwanda kingine. Yeye na familia yake kila kukicha wanasaga miwa hapa na kutengeneza sukari nguru ili kujikimu kimaisha. Biashara ambayo anasema imekuwa njia mbadala baada ya miwa yake kutochukuliwa na kiwanda kimoja ya kutengeneza sukari katika eneo hili.
It is much cheaper compared to when we take it to the industry, but we are forced to do so because it is the only way out now. Most of the sugarcane companies, sukari companies are closed down, so the company remains to be the only one that is functioning at the moment. Yes. It enables us to take our children to school because right now the sukari industries is not able to take our sugar.
Umekuwa wakati mgumu kwa wakulima wengi wa miwa katika ukanda huu. Hii ni baada ya kiwanda kikuu ya kusaga miwa cha Sony kusitisha huduma zake. Kwa sasa wamebaki na kiwanda kimoja ya kusaga miwa ambapo foleni ni ndefu na wanachukua siku kadhaa kwa miwa yao kuchukuliwa. Hawana la kujutia, kwani wanasema imetoa ajira haswa kwa mwanawe mkubwa aliyehitimu kama fundi wa stima na kwa miaka 5 sasa hajapata ajira.
We are spending too much time here to avoid many problems with the villagers and the rest. So you find that in the morning we wake up and come here, we work, and then in the evening you get something to use. Even
Ni hali ambayo wanasema imelemaza mapato ya wakulima wengi na kwa sasa wanakadiria hasara kubwa sana. Wakulima hawa wanaamini kwamba kupata hii njia mbadala ya kujikimu kimaisha kwa sasa itawasaidia. Hapo awali walikuwa wakitegemea viwanda mbalimbali ambao kwa sasa hawawezi wakachukua bidhaa zao. James Latano, runinga ya Citizen kutoka eneo hili la Ndhiwa, jimbo la Homa Bay.